Kwa majina naitwa Leonard Msenyele, ni mkurugenzi wa uzalishaji na usambazaji maji DAWASA. Ndugu wanahabari, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anatupambania na kutupigana na kutulinda katika maisha yetu. Lakini nipende kutoa taarifa kwamba leo tulikuwa na ziara ya wenyeviti wa serikali za mitaa kutoka wilaya ya Kinondoni, na ziara hii imeandaliwa na DAWASA katika mkakati wa ushirikishwaji. Sasa hivi DAWASA tuko katika mkakati wa kuhakikisha kwamba jamii inashiriki katika ulinzi wa miundombinu yetu, lakini vile vile na namna ambavyo tunaweza vile vile kushirikiana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali na kuimarisha umiliki wa miundombinu na miradi kama nilivyosema. Sasa leo tuliona kwamba ilikuwa ni fursa nzuri kwa ajili ya kualika wenyeviti wa serikali za mitaa kutoka wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kuwapitisha katika mtambo wetu wa hapa Ruvu Chini, ambao kuwaonyesha namna ambavyo maji yanachukuliwa kutoka mtoni, yanachakatwa, yanatibiwa na hatimaye kusafirishwa kwenda kwenye matenki yetu mjini na kusambazwa kwenda kwa watumiaji ambao ni wananchi wetu wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo ni ziara ambayo tumeanzia hapa kwa siku ya leo, lakini kesho vile vile tutakuwa na semina na hawa viongozi wa serikali za mitaa katika kuwapitisha kuhusu kwanza utendaji kazi wa DAWASA na maeneo mengine mbalimbali ambayo tunataka kuomba ushirikiano kwao ili kuhakikisha huduma tunayoitoa inakuwa na tija na yenye kunufaisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam, lakini na Pwani pamoja na wageni wanaotembelea jiji la Dar es Salaam. Kwa kifupi tu, ziara imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu viongozi wameona namna mchakato ulivyo na hasa tiba inapofanyika na kusafirisha maji. Niseme tu kwamba upande wa uzalishaji tuko vizuri pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini bado serikali imekuwa na nia njema kuhakikisha kwamba inawekeza vya kutosha ili kuhakikisha kwamba tunazalisha maji na kuyasambaza kwa wananchi. Maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam kwa sasa hivi kuna hali ya utulivu, yanapata maji, isipokuwa kuna maeneo machache ambayo yana changamoto kweli ya maji, hatuwezi kukataa, lakini hii inategemea vile vile na maeneo ambayo mengine jiji la Dar es Salaam kwa sasa inakuwa kwa kasi sana na idadi ya watu wanaongezeka. Kwa hiyo tuna jukumu letu kama DAWASA kuhakikisha kwamba kwanza tunaongeza mtandao kuwafikia wananchi ambao hawafikii maji, lakini kuhakikisha kwamba wale ambao wana mtandao tayari basi wanapata maji, hata kama ni kwa mgao, basi migao yetu tutaisimamia kuhakikisha kwamba wanapata maji. Ni kweli nikiri kuna maeneo kama maeneo ya Kinyerezi, Kifuru, kwenda maeneo ya Mbezi Luis, kwenda maeneo ya yote yanayofuata barabara ya Morogoro, kidogo kuna changamoto ya maji ya upatikanaji, lakini kikubwa DAWASA tumejipanga. Upande wa Kifuru na eneo ya Kinyerezi mpaka kwenda maeneo ya Bangulo kule kuna mradi ambao saizi umeshakamilika. Kwa hiyo tunachofanya, tuko kwenye kipindi cha majaribio na muda sio mrefu tutafikia hatua ya kwanza kusambaza maji. Kwa hiyo hili mradi utakuwa ni suluhisho kubwa kabisa kwa maeneo haya ambayo yatanufaika kwenye kupitia mradi huu. Ruvu Chini hapa tulipo unazalisha lita milioni 270 kwa siku. Na bahati nzuri kwenye mto Ruvu tuna mitambo miwili, kuna Ruvu juu na Ruvu chini. Ruvu chini kama nilivyosema lita milioni 270 kwa siku, lakini tuna Ruvu juu ambayo inazalisha lita milioni 190 kwa siku. Kwa sehemu kubwa hii mitambo miwili ndio inachangia asilimia 87 ya uzalishaji wetu katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni mitambo mikubwa ambayo tunaitegemea, na ikikaa stable vizuri kwamba ikaoperate vizuri, basi tuna ahueni kubwa sana katika kuhakikisha kwamba huduma zetu tunazitoa kwa wakati na kwa ufanisi mkubwa kwa wananchi. Kuishukuru serikali yetu ya awamu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejitoa kuwekeza hela nyingi na miradi mingi ambayo inaendelea katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ili kuhakikisha kwamba huduma inaimarika vizuri. Vile vile nitoe shukrani zetu kwa Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Aweso kwa namna anavyotupambania kama DAWASA na kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa na utulivu wa kupata huduma nzuri ya maji. Lakini vile vile kwa niaba ya CEO wangu ambaye amenituma nimwakilishe, ana majukumu mengine, kwamba nimshukuru kwa namna ambavyo ametupa nafasi kuhakikisha kwamba taasisi yetu inaenda vizuri. Lakini nishukuru kwa wenyeviti wa serikali za mitaa kwa maana wameitikia kwa wingi wao, wameona mchakato unavyoenda na kweli wengi wamekiri kwamba kweli uzalishaji unaenda vizuri, pamoja na kwamba kuna gharama kubwa ambazo zinafanyika zinatumika, lakini wametupa wito kwamba tuhakikishe basi leakage, yani mivujo kwenye maeneo ya mitaani kule, basi wanapokuwa natolea taarifa tuhakikishe basi tunaihudumia kwa muda na kuweza kuirekebisha kwa muda, na sisi tumeahidi kwamba lazima tutajitahidi basi kuzingatia, tuwe na mawasiliano na wao na kuweza kuiaddress hiyo mivujo kwa wakati na kwa ufanisi mkubwa ili kupunguza upotevu wa maji katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa majina anaitwa Saidi Mlisho Saidi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mpunduge, kata ya Tandale, wilaya ya Kinondoni.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa anazozifanya kwa elimu, kwa semina mbalimbali ambazo anatuandalia sisi wenyeviti wa serikali ya mtaa ili kuweza kutupa uelewa mkubwa kwa jinsi ambavyo tunavyofanya. Hapa nilipo tuko maeneo ya Kibaha katika mtambo wa Ruvu. Tumekuja kuangalia jinsi maji yanavyozalishwa na jinsi utendaji wao kazi wanavyofanya kwa jitihada nzuri sana. Lakini pia tumeweza kutembelea katika mradi wa maji taka Mbezi Beach. Lakini huu mradi pia unavyoonekana utakwenda kutusaidia wananchi wetu wengi zaidi ya wananchi 10,000 katika kata zote ambazo zinapatikana Mbezi Beach, Kawe na kwa sababu mradi umebeba kata 4.
Na naitwa Isa Kaisi Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Kilimahewa, kata ya Wazo, ndani ya manispaa ya wilaya Kinondoni. La kwanza nawashukuru DAWASA kwa hichi ambacho wamekifanya kwenye ziara ya kuwachukua wenye viti wa serikali za mitaa manispaa ya Kinondoni kuja kuona jinsi gani ya uzalishaji wa hii huduma ya maji. Tulichojifunza, tumeona jinsi gani maji yanaweza kuzalishwa ambacho tulikuwa hatukijui sisi kama wenye viti wa serikali za mitaa. Na lingine ni sasa sisi ndio wasimamizi kule chini, kutokana na maji yanapelekwa kuliwa kule chini ambako sisi ndio viongozi. Kwa na sisi tumejifunza ni kwenda kuhakikisha kusimamia maji hasa sehemu yenye changamoto kupatikana kwake, lakini sehemu ambayo yanapatikana kunaleta shida ya maji kuvuja sana. Kwa hiyo kutokana na gharama ambazo tumeona wanavyozalisha, lakini pia tumepata uhalisia, kumbe tunapata changamoto ya maji sababu uzalishaji wa maji ni mdogo kuliko ni mahitaji. Kwa sasa tunaenda tumejifunza lazima tuhakikishe tunaenda kubana yale matumizi ya maji ambayo yanapotea, hizo leakage nyingi, kuwasimamia wale watu wa kule chini wa DAWASA ili waweze kudhibiti.